Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amesema Jeshi la Kujenga Uchumi JKU lina rasilimali za kutosha za kuweza kujitegemea. Akikagua maeneo ya uzalishaji wa kilimo cha mboga mboga katika kambi ya JKU Bambi Matola, ameutaka uongozi wa kikosi hicho kutumia kilimo cha kisasa kisichotegemea mvua ili kuweza kuzalisha mazao mengi zaidi yatakayowaingizia kipato. Mkuu wa kambi ya JKU Bambi Matola, Captain Suleiman Benjamin Simon, amesema wamekuwa na jitihada ya kuhakikisha kilimo hicho kinakuwa na tija kwa kikosi hicho.
Gharama za miundombinu ya bustani 4,484,000. Jumla ya gharama zote ni 1,898,000. Zao hili tunategemea kuvuna kwa miezi 7 mfululizo, ambapo tunatarajia kupata kiasi cha shilingi milioni 20 katika mavuno hayo, ambapo ukitoa gharama zilizotumika katika zao hili faida itakuwa ni milioni 18,102,000.
Akiambatana na mkuu wa kikosi cha JKU Kanal Makame Abdalla Daima, Mheshimiwa Masoud amesema utaratibu huo wa kuimarisha uzalishaji mali ni utekelezaji kwa vitendo maagizo ya serikali kuu ya kutaka vikosi vya idara maalum za SMZ kujitegemea kwa baadhi ya mahitaji.
Katika eneo la uzalishaji, katika eneo la kujitegemea. Matarajio yetu baada ya muda fulani jeshi hili lianze kutoa lenyewe gawio, aidha kwa serikali kuu au kutoa gawio kwa taasisi nyingine. Na kilimo hichi tunacholima, tusilime tu kilimo kwa ajili yetu tu. Hatusemi sisi tusinufaike, hapana, lakini kiwe ni kilimo ambacho kinatukomboa kiuchumi. Tutafsiri jina la jeshi hili kwa maana ni jeshi la kujenga uchumi. Tafsiri ya kujenga uchumi manake ni kuwa na uimara katika eneo hilo la kiuchumi.
Aidha, Mheshimiwa Masoud ametembelea kambi ya JKU Bambi Kim kuangalia uzalishaji wa kilimo cha mboga mboga na ufugaji wa ng'ombe wa maziwa na mradi wa pamoja wa kilimo kati ya Jeshi la Kujenga Uchumi na wawekezaji kutoka nchini Misri.
Kikosi cha JKU Bambikimu kipo katika mkoa wa Kusini, wilaya ya Kati, jimbo la Uzini, shehia ya Bambi, zoni ya Kusini kijeshi Unguja. Kambi ina eneo la ekari za mraba 620 ambazo zinatumika katika magurupu matatu. Ekari 175 zinatumika na mradi baina ya SMZ and Misri. Ekari 200 tumezitenga kwa ufugaji wa ng'ombe wa maziwa ambao tayari tumeshaanza wa mradi huo utauona. Ekari zilizobakia 245 zinatumika na kikosi pamoja na wakati mwingine kuwasaidia wananchi pale ambapo inapobidi kwa kuwaazima. Mheshimiwa Waziri, majukumu ya kikosi hiki ni mawili tu makubwa. Jukumu la kwanza, kutoa nguvu kazi ya mradi wa pamoja baina ya SMZ and Misri ambao unashughulikia kilimo cha mboga mboga na matunda. Jukumu la pili ni kusimamia miradi yote ya kikosi pamoja na kutoa mafunzo kwa vijana wa kujitolea ili kuwajengea uzalendo pamoja na kuwajengea ujasiriamali ili wapate kutumia baada ya kumaliza kipindi chao cha miaka miwili ya kujitolea.
Jambo la kwanza, zingatieni uwepo wenu hapa, mpo kwa ajili gani? Uwepo wenu hapa ni kwa ajili ya kuongeza uzalendo. Ni vijana ambao sisi sote kule tunajua tunao vijana wetu wanafunzwa mafunzo ya uzalendo. Uzalendo ni pamoja na kujijenga kiuchumi, ili tutakapotoka hapa, badala ya kumaliza mafunzo yetu, moja, tukawe raia wema kwa kuwa wazalendo, lakini mbili, stadi tutakazojifunza hapa zikatusaidie katika maisha yetu ya kila siku.
Niwatake sana, zingatieni mafunzo yote mnayopewa na walimu hapa, likiwemo somo la nidhamu, masomo mengine ya kinadharia, lakini na masomo ya kivitendo, hasa yale yanayowafunza masuala ya kiuzalishaji.